Ni katika hafla ya kutawazwa kwa maaskofu wapya wa kanisa Katoliki katika jimbo la Nairobi.
Mhashamu Askofu Simon Peter Kamomoe, Mhashamu Askofu Wallace Ng'ang'a Gachihi wametawazwa hii leo.
Hafla ambayo ilihudhuriwa na viongozi wengi akiwemo Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta, na alionekana kuwashtumu wanasiasa japo kwa njia ya ustaarabu, akiwaponda baadhi ya wasaliti katika jamii akisema kuwa siku zao ni chache mno.
Usaliti huko upande mwingine, sitaki sijui. Usaliti ni mwingi sana, lakini kwa wasaliti tunawaambia hata Judas alisaliti Yesu, lakini hiyo mahela aliiwacha akaenda akatafuta kamba.
Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula kwa upande wake aliwahakikishia viongozi wa kanisa Katoliki kuwa katu hatakubali sheria yoyote ipite bungeni na hasa inayokiuka tamaduni na mienendo ya Wakenya.
And I gave them my word that I will be the watchdog too, to ensure that the legislation we have must be consistent and be in keeping with the expectations of our society, respecting our culture, our norms, and resist any attempt to pervert those morals through legislations that may be engineered from different quarters of the world that don't appreciate what we stand for.
Hatimaye gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amewalaumu baadhi ya viongozi anaosema wamekuwa wakimezea cheo chake, hapa wengine wakimdhalilisha. Siku za hivi karibuni Sakaja amekuwa akilaumiwa na baadhi ya viongozi wa kaunti ya Nairobi akiwemo mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino.
Kumbe sio sisi tu kwa siasa. Unachaguliwa hata mwaka moja haijaisha, mtu anataka kiti yako, mwingine anasema hujui kazi. So we are in the same ship. That's why we need to work closely with the church so that we can commiserate with each other in fellowship.